Lengo letu sisi kuu ni kuifikisha timu icheze Premier, walau wana Kigoma nao wawe na timu nyingine ya kujivunia zaidi ya Mashujaa.
Kwenye hiyo mikakati ni mizuri.
Tushirikiane bega kwa bega.
Duniani kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza kuwafurahisha watu. Miongoni mwa hivyo ni mpira wa miguu ama unaweza kusema soka. Soka limekuwa ni miongoni mwa michezo yenye washabiki wengi sana na watu wengi sana wanapotazama soka hujisikia furaha sana. Hivyo basi ni miongoni mwa michezo inayofuatiliwa sana. Na sasa leo hii kwenye kipindi chetu cha Game On tumeanza na soka ambapo tumepiga safari ama tumesafiri kutokea ofisini mpaka kufika hapa katika maskani ya timu ya Kajuna FC. Timu ya Kajuna FC ni miongoni mwa timu za mkoa wa Kigoma ambapo katika ligi ya mkoa wa Kigoma kwa mwaka huu 2025 ndio timu ambayo imeibuka bingwa wa ligi ya mkoa ikimfunga Mbwa Mwitu FC wa kutokea huko wilaya ya Kibondo mkoani hapa ikishinda ushindi wa bao 3-1. Mara baada ya ushindi huo sasa rasmi wakatangaza kuwa mabingwa wa ligi ya mkoa kwa msimu 2024/25. Sasa tumefika mpaka hapa na hapa kama unavyotazama, huu ni uwanja wa mazoezi, ni miongoni tu mwa viwanja ambavyo wanavitumia kwa ajili ya mazoezi, lakini mara nyingi kwa mujibu wa maelezo ya uongozi wanasema wanatumia sana uwanja wa hali ya hewa kwa ajili ya mazoezi, lakini wakati mwingine hutumia uwanja huu kwa ajili ya kufanya mazoezi. Ukiutazama ni kama uwanja ambao bado haujafanyiwa maboresho sana. Kwa mujibu wa viongozi wanasema uwanja huu ndio uwanja ambao wanatamani waufanyie maboresho na uwe uwanja mzuri kabisa kwa ajili ya kufanyia mazoezi timu hii ya Kajuna FC. Sasa hapa tutaketi na baadhi ya viongozi ama na mmoja wa kiongozi ambaye pia ni kocha msaidizi lakini vile vile ni mjumbe wa bodi ya Kajuna FC, Bwana Godfrey Mwakisulu ambaye yeye atatueleza A to Z kwamba timu hii ya Kajuna FC sasa mara baada ya kupata ubingwa huu wa ligi ya mkoa kipi kinachofuata pamoja na mengine mengi. Basi ambatana nami mtazamaji, jina langu ni Leonard Muhindi na leo kwenye Game On tumeanza na soka. Bwana Godfrey, habari za wakati huu?
Salama tu.
Unajisikiaje?
Najisikia faraja kutembelea.
Asante sana. Kwanza hongera sana kwa kuwa mabingwa wa ligi ya mkoa mwaka huu 2024/25.
Asante sana na wewe pia hongera.
Asante. Kwanza tueleze kwa uchache ugumu ulikuwa wapi ama ndio mmekuwa mabingwa, mlipata changamoto gani hasa?
Wanasema hakuna mafanikio yasiyokuwa na changamoto za hapa na pale. Ligi ya safari hii changamoto ya kwanza ni viwanja. Nafikiri wakati tuko katika hatua ya awali tulicheza pale uwanja wa Mwandiga. Ule uwanja sio rafiki katika afya ya mchezaji. Bado tukaenda katika second leg ya semi final, tukaenda kucheza return match pale na Airport katika uwanja wa kwao Airport. Ule uwanja nao pia sio rafiki. Yaani shida ya kwanza ni viwanja, nafikiri hii ni kwa Kigoma nzima. Hata timu za Premier zikija hapa zinapata tabu kupata uwanja wa kufanya mazoezi. Ukitoa uwanja wa Lake Tanganyika, uwanja unaofuata labda ni hali ya hewa. Na uwanja wa hali ya hewa nyinyi pitch nao pia sio rafiki kwa afya ya mchezaji. Kwa hiyo tuna changamoto sana viwanja. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili naweza kusema ni ratiba. Ratiba haikuwa rafiki katika afya za wachezaji. Sababu unakuta mtu unacheza back to back. Unacheza Jumatatu, Jumanne unafanya recovery session, Jumatano unaweka game plan, Alhamisi unaenda kwenye mechi. Unakuta katika wiki moja mtu anacheza mechi tatu. Sasa hii ratiba haikuwa vizuri. Nafikiri KFA walifanyia kazi hili ili msimu ujao haya mambo yasijitokeze tena.
Kama kocha msaidizi pia ama upo kwenye bodi pia ya Kajuna FC, tueleze kwa uchache historia ya timu hii. Watu wanaweza kuwa hawaifahamu imeanza lini na pengine umiliki uko vipi?
Kajuna FC ni timu ambayo almost ina mwaka mmoja, lakini Kajuna FC pia watu watambue kwamba inamilikiwa na kampuni au kandarasi ya Kajuna Investment Company Limited. Katika moja ya sera za kampuni ni afya ya mfanyakazi. Sasa sisi tulianzisha timu ya wazee veterans, na ndio maana huu uwanja unauona hapo mbele. Kwa hiyo tulianzisha timu ya veterans. Sasa katika baadhi ya wachezaji unaowaona kwenye timu ya vijana wapo wanafanya kazi katika kampuni yetu. Kwa hiyo tukawa tunacheza nao hivyo hivyo, wanakuja kwenye timu yetu ya veterans, lakini end of the day wakaja wakasema bwana, sisi tunahitaji kushiriki ligi za vijana. Basi kwa sababu uzuri kwamba mkurugenzi wetu sisi ni mtu mmoja mwelewa na ni mwanamichezo haswa, mwanamichezo kweli kweli. Kwa hiyo akalichukua hilo swala akalileta kwenye bodi.
Alipoleta kwenye bodi tukasema sawa, why not tuwape vijana nafasi, na ukizingatia vijana wanahitaji kushikwa mkono na wanahitaji kuziishi ndoto zao. Na sisi ukizingatia tupo Kigoma na ni sehemu ya Kigoma na tunajiita wana Kigoma. Kwa hiyo tukasema wacha tuwape nafasi vijana, ndo tukaanza kwa kushiriki Dr. Livingstone wilaya, na kweli tukacheza wakafika fainali, bado wakaenda kushiriki Mazingira Cup, napo pia wakafika fainali. Huko kote tulifanikiwa kutoa hivyo vikombe. Tukaenda kucheza Dr. Livingstone ya mkoa pamoja na tulicheza versus bingwa wa Kasulu, tukafanikiwa kuchukua pia kikombe. Kwa hiyo within a year hii ni kombe letu la nne.
Hongereni sana.
Asante sana.
Sawa, hiyo ni historia fupi ambayo umejaribu kuieleza. Pengine wakati mmefikia makubaliano ya aina hiyo, lengo kubwa hasa lilikuwa ni kwamba tu kwa ajili ya kusikiliza mahitaji ya vijana ama mna lengo zaidi siku moja Kajuna FC iwe timu kubwa hapa nchini?
Lengo letu sisi kuu ni kuifikisha timu icheze Premier. Hilo ndio lengo letu kuu, na ndio maana hata ukiangalia unaona tulijizatiti haswa mpaka kufikia mafanikio haya ambayo tumeyapata leo hii. Hiyo ndio lengo letu mama, timu ifike ligi kuu, walau wana Kigoma nao wawe na timu nyingine ya kujivunia zaidi ya Mashujaa.
Tuzungumzie kwa upande wa wachezaji, namna ambavyo mnapata. Kuna usajili ambao umefanya rasmi kabisa, mchezaji anaingia mkataba na timu ya miaka fulani kwa mfano?
70% unaona wachezaji wa timu ya Kajuna FC wengi ni wafanyakazi wetu hapa. Kwa hiyo the rest wale wengine tuliitisha trial, nafikiri ilikuwa ni mwezi wa 9 kuelekea wa 10. Tulifanya trial pale tukapata baadhi ya wachezaji akiwemo yule goalkeeper alidaka second leg na final pia. Yeye ni goalkeeper ambaye tulimpata kwa kupitia trial. Na kuhusu swala la mikataba, kwa hivi sasa hatuna mikataba, ila tunapoelekea kama tutafanikiwa kuziishi ndoto zetu tukafika ligi daraja la pili, hapo sasa ndo tutaanza kulifikia swala la mikataba, labda tuna mikataba kwa sababu ligi daraja la pili ni mali ya TFF. Kwa hiyo kila kitu lazima kiwe registered kule. Sababu sisi wenyewe tumeucheza mpira na tumeuishi mpira na bado tunauishi. Kwa hiyo tunajua ili mchezaji apate kuwa timamu 100% anahitaji kila kitu kiwe settled, kiwe kimefanyiwa kazi. Kwa hiyo wanapokuja mazoezini wanapata posho, wanapocheza mechi wanapata posho. Kwa hiyo si kwetu sio shida. Alafu ukizingatia sisi tuko hapa kwa ajili ya kuinua soka la Kigoma na tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia vijana wakapate kuziishi ndoto zao. Kwa hivyo ndio maana tukuona umuhimu wa kutaka kuwapa mikataba kwanza ili kwa ajili tusiwabane. Nitakutolea mfano mmoja, tunaye goalkeeper wetu namba 1 Fares Gama. Sasa hivi ninavyoongea mimi na wewe yupo Coastal Union. Na hatudemand even a single penny kwa wachezaji. Hata mtu akija kesho akasema mimi namhitaji fulani, issue ni yeye mchezaji na timu husika inayomhitaji. Sisi wala hatuhitaji kitu, sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia vijana.
Mtu akiwa amewekeza nguvu zaidi kwenye jambo moja, uwezekano ni mkubwa wa kufanikiwa. Umesema wachezaji wenu asilimia kubwa ni wafanyakazi katika kampuni.
Yeah.
Haiwi kama ni changamoto kwa mfano kukosa muda wa kuwa na maandalizi zaidi, kwa maana ya kuwa wanafanya kazi mbili wakati mmoja?
Hapana, sisi tumegawa muda kwa sehemu husika. Na maana si, kipindi hiki ambacho chote tulikuwa tuko kwenye ligi, wachezaji hao walikuwa wahusiki na kazi yoyote, wao wali concentrate na football tu peke yake. Hata sasa hivi ndio maana nilivyokuambia kwamba wapo likizo, hawatojihusisha na kazi. Sasa hivi wao tumewapa mapumziko, watapumzika. Timu itakapoanza mazoezi ya pre-season watajiunga nayo.
Sawa, baada ya kuwa mabingwa wa ligi ya mkoa kwa mwaka 2024/25, hivi sasa kwa mujibu wa itifaki lazima msogee sasa kucheza ligi ya mabingwa kwa maana ya kanda, kwa maana mabingwa wa mikoa kanda ya magharibi. Tueleze pengine ratiba iko vipi na michuano hiyo itaanza rasmi lini?
Bado hatujapata ratiba kamili, ila na expect mwezi wa 3 ndo inaweza ikaanza ligi ya mabingwa.
Sawa, sasa kama ulivyoeleza pia mikakati sasa iko vipi, kwa maana ya kwamba mkienda sasa kucheza katika upande wa mabingwa, mkiibuka washindi, mtakwenda First League na baadaye mpaka Championship. Nataka kufahamu mikakati kwa undani kidogo kwenye timu, mikakati yenu mmeiweka vipi na kuboresha zaidi, kwa sababu ngazi ya mkoa inaweza kuwa ni ya chini, mnakwenda kukutana na mabingwa wa mikoa mingine na pengine wao wanaweza kuwa na mifumo mizuri zaidi, wameimarisha namna ya uendeshaji wa timu, lakini Unaweza kuwa pia na wachezaji ambao wana ubora zaidi. Mmejipanga vipi?
Kwanza tunajua kama tunapokwenda ni kugumu zaidi kuliko tulipotoka. Kwa hiyo tunahitaji ku strength kikosi, na maana tunabidi tuwe na kikosi kipana. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunataka kukifanya, tutafanya reshuffle. Lazima kuna watu watoke ili tupate mtu apate kuingia. Kwa hiyo kuna sura mpya ambazo zitaonekana katika kikosi chetu cha Kajuna FC katika ligi ya mabingwa. Kwa hiyo hicho hilo ni la kwanza. La pili ni kwamba tumejiandaa, tutaanza pre-season mapema kujiandaa na ligi kabla ya muda. Tunategemea tarehe 1 Februari tutaanza maandalizi ya kujiandaa na hiyo ligi. Na kwa kuongezea tu zaidi ni kwamba hatutosajili wachezaji kutoka nje ya Kigoma. Kama nilivyosema mwanzo,
Maana mnaanza kutoa nafasi kwa wazawa zaidi.
kama nilivyosema sisi kwenye timu yetu hutokuja kumkuta mchezaji wa kigeni, wote ni wana Kigoma. Kwa hiyo hapa katika hii michuano ya ligi iliyokwisha, na baadhi ya wachezaji ambao tumewaona ambao ni potential ambao tumeshaanza mawasiliano nao kwa ajili ya kuwaita waje wajiunge nasi. Nitakutolea mfano mmoja, ni kuna kijana anaitwa Samata alikuwa anacheza Jomo. Kuna kijana mwingine anaitwa Moses alikuwa ni holding midfielder anacheza Airport, na kuna kijana ni central defender anaitwa Taifa naye pia anacheza Airport. Kwa hiyo hao wote ni sehemu ya wachezaji ambao tutakaowaongeza. Tunataraji kuongeza wachezaji wasiopungua 7.
Kwenye hiyo mikakati ni mizuri na lengo hasa kama ulivyosema ni kuwapushi zaidi ama kuwainua mfanye vizuri zaidi. Kuna wachezaji ambao mna mikakati ya aina hiyo. Kwa mfano mmempata kijana na sio sehemu ya wafanyakazi wa kampuni yenu. Kuja kwenye timu, mambo yako vipi kumfanya pengine sasa naye ajisikie comfortable na acheze soka, kwa sababu kucheza soka pia ni pamoja na posho nzuri ili mambo yaende vizuri zaidi.
Hilo tunalifahamu, ndio kama nilivyokuambia mwanzo, sisi wenyewe pia tumeucheza na tunauishi na bado tunauishi. Kwa hiyo tutakachozingatia, tutahakikisha kila matatizo yake yote yanakuwa yako solved na mahitaji yake yote anayohitaji tutahakikisha tunamtimizia kwa wakati ili apate kuwa full commitment kwenye football. Kupata mdhamini mpaka labda usogee hatua za juu za ligi. Kwa hiyo hilo tutakapokuwa tumesogea, akipatikana mdhamini, why not tusingie naye makubaliano. Akipatikana tutaingia naye makubaliano. Hata na kucheza hivi ligi ya kanda, akitokea mdhamini anataka kudhamini, atakuja atakaa mezani na bodi, ata negotiate. Sisi nia yetu kubwa ni kutaka kuhost kituo hapa hapa Kigoma. Kwa hiyo tuko mbioni kuandika barua kupeleka katika shirikisho pale KFA. Maana kama nilivyosema awali, ligi ya mabingwa mikoa ni mali ya TFF. Hivyo tumedhamiria kuhost kituo. Najua tukihost kituo itatusaidia sisi, tutapata faida kuwa tuko home ground, kwa hiyo tutakuwa tuko favored.
Na mtazamaji, tunaendelea kuzungumza hapa na kocha msaidizi wa Kajuna FC, lakini vile vile ni mjumbe wa bodi ya Kajuna FC Bwana Godfrey Mwakisulo ambaye niko naye hapa. Tunazungumza kuhusiana na mikakati ya timu ya Kajuna FC ambayo yenyewe ndio mabingwa wa ligi ya mkoa 2024/25 kwa maana ya mkoa wa Kigoma. Sasa baada ya kuwa washindi hapa, kuna hatua ambazo zinafuata kama ambavyo umesikia akieleza hapo, wanategemea kwenda kucheza katika ligi ya mabingwa wa mikoa kwa kanda ya magharibi. Naendelea kuzungumza naye hapa atueleze zaidi wao wamejipanga vipi ama mikakati iko vipi kwa ajili ya kufanikiwa katika hatua hiyo, lakini vile vile kusogea mbele ligi daraja la pili, lakini baadaye championship na hatimaye kwenda ligi kuu kama ambavyo amesema ni miongoni mwa ndoto ambazo timu hii ya Kajuna FC inaziota na inatamani jambo hilo liweze kufanikiwa. Nirejee kwako. Umetaja mwanzoni baadhi ya changamoto ambazo zimejitokeza ikiwemo viwanja. Hizo pamoja na zingine pengine, upi wito wako ama unaomba pengine shirikisho la soka mkoani Kigoma liweze kukifanya ili kurahisisha pengine timu ya Kajuna FC ikafanye vizuri zaidi katika hatua ambazo mnatamani kusogea huko mbele?
La kwanza ombi langu ni kwamba tushirikiane bega kwa bega kuhakikisha kwanza tunapata kituo. Baada ya hapo tuwe pamoja pia katika kuandaa timu, na hata pale ligi itakapoanza tuwaombe wana Kigoma wote tuwe bega kwa bega kwa ajili ya kuisapoti timu ili tukapate kufanikiwa kupandisha timu daraja.
Tunasema shabiki ni mchezaji nambari 12, ni jambo la msingi sana kwenye soka. Kwa upande wenu vipi basement ya mashabiki ama bado timu bado haijafahamika sana? Na hapo umalizie pia kwa kutoa wito pengine kwa washabiki wa soka mkoa wa Kigoma.
Niseme tu kwamba sisi hatuna base ya mashabiki, sisi kila mwana Kigoma ni sehemu yetu Kwa hiyo niwaombe tu kwa kuwataka kwamba tu ligi itakapoanza tujumuike pamoja, tuisapoti timu, tuwape nguvu wachezaji kwa ajili ya kutubeba kutupeleka kule ambako tunataka tufike, maana bila wao wachezaji si kitu. Wao ni kama nilivyosema ni mchezaji namba 12. Kwa hiyo wao ni nguvu kubwa ya wachezaji. Wakiwa nyuma wachezaji, na imani tutafika na tutafanikiwa.
Na mtazamaji, kama ambavyo umeweza kusikia, huyo ni Godfrey Mwakisulu ambaye yeye ni mjumbe wa bodi ya Kajuna FC, lakini vile vile anamsaidia Habibu Kondo ambaye ni kocha mkuu wa Kajuna FC, kwa maana yeye ni kocha msaidizi. Nimezungumza naye mambo mengi kama ulivyosikia, na ameeleza historia fupi ya Kajuna FC, lakini vile vile ameweka wazi mikakati ambayo wapo nayo kama Kajuna FC kwa ajili ya kusogea mbele zaidi. Mara baada ya kuibuka mabingwa wa ligi ya mkoa wa Kigoma kwa mwaka 2024/25, kituo kinachofuata ni kucheza ligi ya mabingwa wa mikoa, ambapo anadai kuna uwezekano kuanzia mwezi wa tatu pengine mwaka huu basi ligi hiyo inaweza kuanza rasmi. Lakini vile vile ameweka wazi malengo yao makubwa si kuishia tu pengine katika hatua hizi ambazo wapo, wanatamani zaidi siku moja kusogea ligi daraja la pili, lakini baadaye pia kusogea championship na hata kupanda ligi kuu Tanzania bara. Jina langu ni Leonard Muhindi, mtazamaji wa Kikora Media, endelea kutufuatilia hasa kwenye kipindi hiki cha Game On, lakini vile vile usisahau kusubscribe kwenye upande wa mtandao wetu wa YouTube ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kuzichapisha hapa. Lakini sio hivyo tu, tunapatikana pia kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Kikora Media kwa maana ya mtandao wa Instagram na Facebook, jina ni moja tu. Lakini nikukumbushe pia sisi unaweza kusikiliza matangazo yetu ya upande wa redio kwa kusikiliza kupitia tovuti yetu ya www.kicorafm.co.tz. Uwe na wakati mwema mtazamaji, endelea kufuatilia Kikora Media ili upate habari na taarifa mbalimbali.